Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika
Kwa majina naitwa Mr. Ndege Masure, ni mshangiliaji wa Kipaji hapa Vingunguti, lakini na pia leo tunaenda kucheza na timu ya Kenya kwenye timu yetu ya Tanzania. Na maana tunasema kwanza sisi wa Tanzania tuwe pamoja, tuungane kwa pamoja, tuwe nguvu kwa pamoja na tuombee taifa letu ili tushinde leo tu.
Na hapa nakuona umebeba vitu kama mithili ya bunduki. Ni nini hiki na unakitumiaje katika kushangilia?
Hizi ni bunduki unavyoona kama hivi ni bunduki, hii na ikoki ni bunduki, lakini sasa sisi hatuui mtu wala hatuumizi mtu. Kazi yetu sisi ni kuonyesha kipaji. Watanzania tuna kipaji au hatuna kipaji? Lakini unavyoona kama hivi nimeunda mimi mwenyewe ndo mtengenezaji. Na maana ninavyokuwa na hii kazi na hizi vitu, na maana naingia sio hivi tu, na vingine nikivaa tofauti tena. Na inakuwa pamoja na hii. Huu ni sniper. Huu ni mzee wa porini. Sawa. Huyu ni sniper. Anaitwa 4J.
Inaitwaje?
Anaitwa 4J. Yaani mpambanaji wa kujitegemea.
Sasa kwenye kushangilia kwako hii unaitumiaje sasa?
Hii kwa kushangiliaji wangu ninavyotumia, na maana hii naiweka huku, na maana vita pale ninavyoona nimezidiwa jeshi langu, inabidi nipambanie sasa hii. Ikiisha risasi huku natumia hii huku. Ikitoka basi na watumia watoto wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo. Sio huyu, tuna mwingine huyu hapa. Na maana hawa ndio wanasababisha hii taifa letu kwenda sawa.
Kwa hiyo ukiwa uwanjani hizi zinatoa kelele kama bunduki, mlio wa bunduki au ni sura tu za kutisha watu?
Hapana, hazitoi kelele. Yaani ni mfano tu, lakini unaona muundo wake kama bastola. Lakini hii ni kuonyesha tu hivi ni kumbe ni kipaji kipo. Sawa. Na maana sisi tunavyokuwa namna hiyo Tanzania, sisi vijana tuna vipaji. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za asili. Na maana mimi naimba na ndensa na ni mwimbaji. Na maana
Sasa si unatengeneza tu midoli, naishia kuwa midoli tu, kwa nini usiende mbali zaidi ikawa silaha yenyewe?
hizi ni unajua blaza, pale unakowaza unaweza kwenda mbali. Sisi wengi wa Tanzania hawaoni watu wakubwa kama tuna kipaji. Watu hawatoi support kwa vijana, lakini vijana wana vipaji sana. Lakini sio ukipata mtu mwenye mwongozo, mwenye kujua hii Tanzania kumbe na vipaji, tunaenda mbali.
Kwa hiyo wewe hapo unahitaji support gani?
Mimi support yangu nihitaji tu watu watuone sisi vijana kama tunaweza. Na tunahitaji kama mimi kwanza, niseme tu kama mimi kwanza na mwimbaji wa nyimbo za asili, nihitaji kupata mtu wa kuniendeleza
Kwenye nyimbo, kwenye kutengeneza silaha?
kwenye nyimbo na kutengeneza kama vitu kama hivi. Na maana nahitaji mtu kama huyo. Sio hivyo tunahitaji ili kuonyesha kipaji sisi wa Tanzania kama tuna uwezo vijana.
Na ulianza lini hii sanaa yako?
Sanaa hii blaza nimeanza muda mrefu sana. Sababu nimeanza mimi mambo ya ngoma za asili ya niko shule ya msingi. Shule ya msingi nimeanza 2002. Na maana rasmi kabisa nimeanza 2005 nyimbo za asili.
Nyimbo za asili. Una nyimbo ambazo umeimba?
Nina nyimbo nilizoimba.
Umerekodi?
Nimerekodi lakini sana zinatumika kanda ya ziwa.
Unaweza ukatupa kapela kipande kidogo?
Kipande kidogo. Sio tatizo.
Cha nyimbo. Haya.
Lakini mimba Kiruga.
Sawa.
Mbadogo ya bawelege mayo kohelele dunia. Babyacho werwa no mayo koyomba. Mabyaji natolilwe no mayo nakaikanika. Abangi bagabanaga no mayo bakaiwela. Baba tutolilwe no mayo helele dunia. Babyajini wela gino baba helele shughuli. Unaona kama hayo?
Hiyo lugha gani?
Hizo Kisukuma baba.
Ah, Kisukuma.
Kisukuma.
Maana yake nini?
Maana yake, maana nimesema sisi vijana mzazi anavyokuwa na amekulea, na maana sisi tunabidi sasa tupambane na sisi tuwalee wazazi wetu vizuri. Tuachane na mambo ya kidunia. Pale unavyokuwa support wazazi wako, na maana hata yeye mwenyewe atakuombea. Bwana, mtoto wetu bwana amefanya hivi na sisi tufanye hivi. Baba, fresh. Unaona kama hao vijana wanijua mimi. Lakini niseme sisi ni vizuri na nyinyi kama waandishi wa habari mnavyojitoa ili kupambania taifa letu, na sisi tunajitoa kama kupambania taifa letu. Bwana mkubwa, kaka yangu, mjomba wangu John Pombe Magufuli alisema hapa ni kazi tu.
Kazi yake ni nini? Kazi ndio hii hapa. Alisema usioweza kufanya kazi arudi kijijini. Sisi tutarudi.
Mmegoma kurudi.
Sisi tutarudi. Tutapambana.
Okay.
Na pia niko na kaba Vingunguti.
Okay.
Wakina dada kama hawa hapa. Kazi yangu natengeneza kucha, wabandika kope. Na maana
Hiyo ndio inakuweka mjini.
Kwanza namshukuru kwanza mwalimu wangu Alex Makope, Sabiti Makope. Na maana sisi ndo kazi yetu tunaoifanya Vingunguti. Nikitoka kwenye kazi kama ile naingia kama hapa. Leo taifa. Na maana hata wenyewe ni mababa brother, mtuombee taifa letu.
Natarajia ushinde ngapi?
Leo tunategemea 3-0.
3-0.
3-0.
Lakini Wakenya waliwapiga kule AFCON.
Sio tatizo.
Subscribe MCL Digital.